Yako, lakini namba kuna simu, namba ya simu yote nikampea agent. Wakaongea na agent na juu ni kala yake ni Mwarabu, agent akamwambia niweke hiyo side ingine ya barabara. Nikakaa hapo kuanzia saa 8 hadi 6 jioni, ndio mama akaniokota. Akiniokota Yesu alinipea nyumba. Lakini siku hizi kitu naona hapa kwake, vitu zinaniuma na nisha madharau na lala njaa. Lakini juu sina passport na sina igama, navumilia ndio asinifukuze. Naomba well wishers wanisaidie niweze kupata emergency papers na passport niweze kurudi nyumbani na air ticket. Nirudi nyumbani hata kama nipate tu usaidizi juu hapa vitu zinaniuma na konda day by day, niko at risk. Naomba mnisaidie, Wakenya wenzangu, mnisaidie, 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 naomba.
Watu wangu, huyu ni Susan Awino, ako Iraq, Baghdad. Aki hawa watu wanakuanga na shida gani? Hebu sikia vile wanaongea. Don't worry about the background. Okay? So, huyo ni sister yetu. For me, I value her as my sister. Ako Iraq, mmesikia na mdomo yake. Hiyo ni mdomo yake ilikuwa inaongea. Sasa mniambie kama hiyo sio majini ni nini? Alafu already anaambiwa atauzwa ati 1 million. Na ni kitu iko serious. Na ndio unaona maana nikiwaambia watu msiende Iraq. Iraq hakuna Kenyan embassy. Polisi wenyewe hata hawawezi saidia mtu. Hmm? Kwa hivyo naomba tu kama unajua uko Baghdad, Iraq, usaidie huyu dem tafadhali. Hata kama utamuhost, alafu ukimuhost umshike vizuri. All what we want is to see her back in Kenya. Ukishamkamata vizuri, we shall see on how she will get the ticket. Ticket na hiyo emergency ndio itamsaidia. Kwa hivyo kama uko Iraq, tafadhali tunaomba utushikie huyu dem, tuone vile tutamnini tutamwokoa. Nelson bado anaendelea na kumshughulikia, lakini bado hajapata usaidizi. Kwa hivyo tunawaomba, she is from hebu niweke nini yake hapa. Kwa hivyo watu wenye wako Baghdad, Iraq, sijui wapi, tafadhali tunawaomba mtusaidie, tafadhalini.
Hello guys, welcome back to the Ivano TV guys. Please share, subscribe, like and turn on the notification bell. The Ivano TV is all about Gulf trading news. Bye bye.